إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah azza wa jalla kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ibadallah, ruya fi musnad al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani rahimahullah an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: arba'un idha kunna fik fala alayka ma fataka min ad-dunya, hifdhul amana wa sidqu hadith wa husnu khaliqa wa iffatu fi tu'ma. Imepokelewa katika musnad wa Imam Ahmad na ameisahihisha hadithi hii Imamu Al-Albani rahimahullah kutoka kwa Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mambo manne ukiwa nayo hautojuta wala hautohuzunika wala hautojali kwa yale ambayo uliyoyakosa katika dunia, katika mali na mengineyo, katika starehe za kidunia, hutojali ukiwa na hayo mambo manne. Jambo la kwanza, hifdhu amana, kuitunza amana. Jambo la pili, wasidiku hadith, na ukweli wa maneno. Na jambo la tatu, wa husnu khaliqa, na tabia nzuri. Na jambo la nne, wa iffatu fi tu'ma, na kula chakula kilichokuwa cha halali. Fa fi hadha alhadith yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arba'un khisal wa hiya min sifatin hamida. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea mambo manne, nayo mambo hayo manne ni katika sifa zilizokuwa nzuri. As-sifatul ula, sifa ya kwanza, hifdhu amana, ni kuitunza amana. Qala Allah ta'ala fi dhikri sifatil muttaqin walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Amesema Allah mtukufu aliye juu katika kuzielezea sifa za waumini, akasema na wale ambao wanazitunza amana walizoaminiwa katika vitu vya watu Na amana ya kutunza habari za watu walizoaminiwa na wale ambao wanachunga ahadi ambazo walizoziweka. Wa akhrajahu Ahmad wa sahahahu al-Albani an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la imanan liman la amanata lahu wala dinan liman la ahda lahu. Kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hana imani iliyokuwa ya sawasawa yule ambaye hawezi kutekeleza amana, wala hana dini iliyokuwa ya sawasawa yule ambaye hatekelezi ahadi. Wal amana hiya adaul huquq wal muhafadhatu alaiha, falmuslim yu'ti kulla dhi haqqin haqqahu, wa ahammu alhuquq huwa haqqi llahi fil ibada min tauhidihi wa ta'atihi. Na amana, kutunza amana maana yake ni kutekeleza haki za watu na kuzitunza vile ambavyo ulivyoaminiwa navyo katika vitu vya watu na katika habari na siri ambazo ulizopewa. Muislamu anatakiwa ampe kila mwenye haki haki yake, na haki iliyokuwa muhimu zaidi ni haki ya Allah katika ibada, bimaana kupokesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika kuabudiwa na kutiiwa kwake. Sifa ya pili katika sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea katika hadithi yetu hii, as-sifatu thania sidqul hadith, was-sidqu manzilatun adhimatun wa ahmiyatun kabira wa awsa Allahu bihi ibadahu almu'minin wa amarahum bi an yakunu ma'a ahli as-sidq. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Sifa ya pili ni ukweli katika maneno, ukweli katika kuzungumza, na ukweli ni daraja kubwa na jambo muhimu kubwa kwa mtu anatakiwa awe nalo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia waja wake waumini na akawaamrisha wawe pamoja na watu wa kweli. Akasema Allah mtukufu aliye juu katika tafsiri ya aya hii, enyi ambao mlioamini, muogopeni Allah na kuweni pamoja na wale wa kweli. Yaqulu Sa'di rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya, kunu ma'a as-sadiqin fi aqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim. Anasema Sheikh Sa'di rahimahullahu ta'ala katika kuitafsiri aya hii, kuweni pamoja na wakweli wema waliotangulia katika maneno yao, kuweni kama hao, na katika vitendo vyao kuweni kama hao, na katika hali zao kuweni kama hao. Bimaana katika hali zote inatakiwa mtu awe mkweli. Waqala alayhi salatu wassalam, fa inna as-sidqa yahdi ila albirri fa inna albirra yahdi ila aljanna. Na amesema Mtume alayhi salatu wassalam katika tafsiri ya hadithi hii, hakika ya ukweli unamuongoza mtu katika wema, na hakika ya wema unamuongoza mtu peponi. Bimaana ukweli ndiyo sababu ya mtu kuingia peponi. Na amesema Allah mtukufu aliye juu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Tafsiri ya aya hii ni kwamba enyi ambao mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno ya kweli, na mkisema maneno ya kweli Allah atawatengenezea mambo yenu kuwa mazuri. Bimaana sababu ya watu kutengenezewa mambo yao kuwa mazuri ni kule kuwa watu wa kweli. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkiwa wa kweli atawasamehe madhambi yenu. Kwa hiyo mtu kuwa mkweli, watu kuwa wa kweli ni sababu ya kutengenezewa mambo yao kuwa mazuri Na sababu ya kusamehewa madhambi yao. Akamalizia Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala akasema ukweli, basi atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kwa kukubwa. Na kufuzu kufuzu kuliko kwa kukubwa hakuna kingine isipokuwa ni kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala akawasema vibaya wale ambao wanasema maneno yao haendani na vitendo vyao. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Tafsiri ya aya hii ni kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mlioamini, kwa nini mnasema yale ambayo hamuyatendi? Bimaana kwa nini maneno yenu hayaendani na vitendo vyenu? Kufanya hivyo ni chukizo mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusema yale ambayo hamuyatendi. Ibadallah, wa mata man tashara sidqa fi ta'amuli ma'a an-nas ba'dhum ma'a ba'd 'azumatul khairat wa kathratil barakat wa 'amma ar-raha. Enyi waja wa Allah, ikienea ukweli katika miamala ya watu baadhi yao kwa wengine, basi itakuwa ni sababu ya kuenea kheri, ya kuenea baraka, ya kuenea raha. Bimaana watu tutakapokuwa wa kweli, basi sababu ya baraka za Allah subhanahu wa ta'ala kutuenea, sababu ya kheri kutuenea, na sababu watu kuishi katika maisha ya raha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd, fa inna as-sifata ath-thalitha kama ja'at fil hadith al-mutaqaddim wa hiya qawluhu sallallahu alayhi wa sallam wa husnu khaliqa. Wa qad jama'a ba'd al-ulama علامات حسن الخلق فقال هو أن يكون الإنسان كثير الحياء صدوق اللسان قليل الكلام كثير العمل الصالح. Hakika ya sifa ya tatu kama ilivyokuja katika hadithi yetu iliyotangulia, nayo ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa husnu khaliqa, na tabia nzuri. Hakika wamekusanya baadhi ya wanachuoni alama za tabia nzuri, alama ambazo mtu akiwa nazo ni ishara huyu mtu anakuwa na tabia nzuri. Wakasema wanachuoni, alama ya kwanza ni mtu kuwa mwingi wa haya, bimaana mtu mwenye wingi wa haya hawezi kufanya vitendo viovu tena hadharani, hawezi kufanya. Hii ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Wakaendelea kusema, akasema saduqa lisan, mtu mwenye ukweli wa maneno. Hii ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Qalila alkalam, mchache wa maneno, ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Kathira alamali salih, mwingi wa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Hii ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Saburan shakuran radhiyan, mwenye kuwa na subira, mwenye kushukuru, mwenye kuridhia. Hii ni alama ya mtu wa kheri, alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Haliman rafiqan, mpole, mwenye huruma. Hii ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. La la'anan wala sababan, si mwenye kulani lani watu wala si mwenye kutukana tukana. Hii ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Wala namaman wala mughtaban, wala sio mwenye kufitinisha. Hii ni alama ya mtu mwenye tabia nzuri. Mtu kimwona anachukua habari huku anapeleka huku, anafitinisha, anapeleka huku, anafurahi, huyu si katika watu wenye alama ya tabia nzuri. Wala mughtaban, wala sio mwenye kusengenya. Kimwona mtu kazi yake kusengenya, basi ujue huyo sio mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Yuhibbu fillah wa yarda fillah, alama ya mtu mwenye tabia nzuri, anapenda kwa ajili ya Allah, anampenda mtu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anaridhia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaghdhibu fillah, na anaghadhibika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakfina anna Allah ta'ala qala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam wa innaka la'ala khuluqin adhim, na inatutosha hakika Allah mtukufu aliye juu alisema kumwambia nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika yako uko juu ya tabia tukufu, bimaana tabia zako ni nzuri kuliko watu wote. Fa fi sunani Tirmidhi wa hasanahu al-Albani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam عن أكثر ما يدخل الناس الجنة فقال تقوى الله وحسن الخلق. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mambo ambayo mengi atakayowaingiza watu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni taqwa Allah, ni kumcha Allah azza wa jalla, wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia nzuri inaingia umo umo. Haiwezekani mtu akawa anamcha Allah afu akawa hana tabia iliyokuwa nzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapambanua taqwallahi, akaelezea kivyake na husnul khulq akaelezea kivyake, kutokana na umuhimu wa tabia nzuri. Na tabia nzuri ndiyo inafanya watu kuweza kuishi katika maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amearidhia, na inafanya mtu aweze kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na apendwe na watu ambao wanaishi nayo. Asifatu rabi'a, sifa ya nne, qauluhu sallallahu alayhi wasallam wa iffatun fi tu'ma, yani al-imtina'u an akli al-haram. Sifa ya nne ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kujizuia kutokana na kula kilichokuwa haram. Waqad amara Allahu bihi almu'minin kama amara bihi almursalin, faqala ta'ala ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Hakika aliwaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, amewaamrisha waumini kama alivyowaamrisha mitume. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu katika tafsiri ya aya hii, enyi mitume, kuleni vilivyokuwa vizuri na fanyeni matendo mema. Ibadallah, inna haqqan ala kulli muslimin wa muslimatin an yataharra at-tayyiba min al-kasbi liyakula al-halal wa yunfiqa fil halal. Enyi waja wa Allah, hakika haki ya Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke kuhakikisha anakula chakula kizuri, chakula kinachotokana na chumo lililokuwa la halali, ili ale halali na atoe halali. Wa innal ajaba kullal ajabi mimman yuhtama min alhalali makhafatu almarad wala yuhtama min alharami makhafata an-nar. Hakika ya ajabu miongoni mwa maajabu makubwa yenye kustajabisha ni mtu anajilinda kutokana na kula vile vyakula ambavyo vilivyokuwa vichafu, vyakula ambavyo vinaweza vikamletea madhara, anajilinda na anajiepusha kula vyakula vile kwa kuhofia maradhi, lakini wala hajilindi kutokana na kula vyakula vya chumo la haramu kwa kuihofia moto. Hii ni ajabu. Anahofia afya yake kula vyakula ambavyo vitamletea madhara ya kiafya, lakini hahofii moto kwa kula jambo la haramu. Hii ni ajabu katika maajabu. Ibadallah, anna man tawaffarat fi hadhihi sifati al-arba'a fala yadhurruhu ma fatahu min mata'i dunya, lianna hadhihi sifat min makarimi al-akhlaq allati ta'li min sha'ni al-insani 'inda Allah wa 'inda an-nas. Enyi waja wa Allah, hakika mwenye kutimiza hizi sifa nne hakitomdhuru chochote kilichompita katika mambo ya dunia, katika starehe za dunia, kutokana na mali hatomdhuru. Hakika hizi sifa ni miongoni mwa tabia zilizokuwa tukufu, tabia ambazo zinamfanya mtu kumnyanyua daraja ya juu na kumpa mtu heshima ya juu mbele ya Allah na mbele ya watu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine.
اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.